Kwa bei za mafuta kote nchini sasa, wahudumu wa matatu hapa jijini Nairobi wamepanga kuandamana ili kushinikiza serikali kupunguza bei hizo, wakiongeza kuwa huenda bei ya nauli ikapanda. David Kasembeli aliweza kuzungumza na baadhi ya watu ama wananchi hapa jijini Nairobi na hii hapa taarifa yake.
Kutokana na kupandishwa kwa bei ya mafuta, wahudumu wa matatu na abiria wamelalamikia hatua hiyo ya serikali na kuitaka ishukishe bei hizo ili kuharakisha huduma katika barabara zote kote nchini. Nikizungumza na baadhi ya wahudumu wa matatu pamoja na wasaidizi wao hii leo, wamelalamikia hatua hiyo ya serikali wakisema kuwa saa hizi bei ya kila kitu itapanda kwa kuwa bei ya mafuta ndiyo chanzo ya kila kitu kupanda.
Tangu bei ipande, of course tumekuwa na ukame wa wateja, hawakujangi wengi kama kitambo. So like wanakuja wanaanza kucomplain sijui oh, mafuta imepanda, lakini tu they yani wanaenda na venye nini iko the station. Ile kitu imepungua ni watu wanakuja, kuna wenye walikuwa wanakunywa maybe ya 500 lakini sasa wamepunguza bei, napata wanakunywa ni maybe ya 400 ama 300.
Aidha, baadhi ya wahudumu wa bodaboda wamesema kuwa kupandishwa kwa bei ya mafuta kutaathiri nauli ya usafiri atakayolipa mwananchi wa kawaida, lakini wengine wakisema kuwa hawatapandisha bei ya nauli kwa kuwa itakuwa chanzo cha kupoteza wateja.
Mafuta imetufinya sana bana, juu hata mraia huwezi muongezea mafuta juu sata yeye hana bado, pia hiyo masaa tunafanya bado ni ndogo sana. Si hatuwezi pandisha juu raia hana pesa, ni makastoma tumezoeana nao, nikipandisha na huyo mwingine hajapandisha, bado maisha ni hivyo. Sasa inabidingi tu najikaza hiyo kidogo. Si hatuwezi goma juu sasa tukigoma na watu watataka tu kubeba juu si mnatakikana saa pande ya bei na nini ndio nini abiria inatakikana aongeze. Yeye hajafinywa, abiria bado hajafinywa, abiria inatakikana kugoma, sio sisi.
Baadhi ya wale wanaoabiri matatu wameapa kuwa kama nauli itapandishwa wao hawatalipa na kuwa wako na majukumu chungu nzima ambayo ni pamoja na kutegemewa na familia zao.
Majina ni Jimmy bana, hapa 46 mwisho. Mimi bana imenihusisha katika hii biashara ya ku travel. Bana mimi sitalipa hii nini imekuwa fair sasa imekuwa mingi kabisa. Bana.
Kutokana na kupandishwa kwa bei ya mafuta, wahudumu wa matatu hapa jijini Nairobi wameandaa maandamano kuishinikiza serikali kupunguza bei za mafuta na kuongeza kuwa wataongeza nauli ambayo itapelekea kushuka kwa kiwango cha watu wanaoabiri matatu.
Mgomo inaweza kuwa masaa ya jioni.
Hiyo mgomo iko na itaanza kitu kama saa 5. Si ati ni uongo, itaanza, lakini inaanza juu mafuta imepanda. Mafuta ikipanda, chakula zote zinapanda, kila kitu inapanda, mwananchi anaumia.
Mi naitwa Kolo, mi ni kadere hapa. So ai, hapa gavana imeamua kutuumiza sababu inabidi tu increase fare sababu ya hatuwezi, unajua sasa ukibeba na ile fare ya kawaida pia wewe unaenda kwa nyumba kama umeumia, unaona. Hapa ni lazima tu mwenye gari apate haki yake, gari ipate haki yake. So ukipiga hesabu unaona pia wewe dereva unaenda kwa nyumba kama umeumia.
Kwa sasa bei ya mafuta ya petroli hapa jijini Nairobi imepanda kwa shilingi 7.8 ambapo lita moja ya petroli inauzwa shilingi 134.72 huku bei ya dizeli ikipanda kwa shilingi 7.94 ambapo kwa sasa lita moja ya dizeli inauzwa kwa shilingi 115. Bei ya mafuta taa ilipanda kwa shilingi 12.97 ambapo bei mpya ya lita ni shilingi 110.2. David Kasembeli, Look Up TV, Nairobi.